Haya sasa, kama utakuwa umefuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuna mengi sana, lakini hili pia limeongeleka kinoma noma, na sisi kama Bongo Plus TV tukasema tuweke kamjadala kidogo tuweze kulizungumza. Mimi naitwa Lee CK, niko na D Adeleke. Na hii ya leo tunaenda kumzungumzia Zuchu ama Zuhura kutokea WCB. Kama utakuwa umefuatilia page ya Zuhura, utakuwa umeona kuna picha ambayo imepostiwa siku ya jana, by the way, akiwa ameandika maneno yafuatayo. Ameandika kwamba I can be both innocent and a bitch depending on what you deserve, akimaanisha kwamba anaweza akawa ni mtu wa yupo side mbili, anaweza akawa innocent, umeona, ni mtu ambaye hana hatia, lakini pia anaweza akawa ni kama amejichukulia kama mtu fulani mbaya. Inategemea tu na wewe unahitaji nini kutoka kwake. Hii ikiwa na maana kwamba yawezekana kabisa wewe unamchukulia Zuchu kama ni mtu fulani mpole mpole, labda hii we cancel, au unasemaje D?
Yeah.
Au hii umeichukuliaje wewe kama wewe?
Kwanza Wasafi wanatuvuruga na mambo mengi sana.
Mambo mengi. By the way, hii picha ameposti picha ya kwanza ambayo inamuonyesha yeye akiwa ameshikilia ukuta hapo, ikiwa ni kama picha moja, lakini pia kuna ambatano ya picha nyingi ambazo ukisweep hapa utaona pia yuko na Diamond, picha ya pili, akiwa anamwangalia jicho fulani, amemkata jicho fulani hivi la kimahaba zaidi.
Okay.
Picha ya tatu ni hiyo amembinulia kibiongo tunaita mwenyewe, alafu mkono wa Mondi upo kwenye sehemu fulani ya hatari kinoma.
Kiuno. Okay.
Alafu Zuchu pia anaonekana amefurahi, alafu na nguo yake ya ndani pia inaonekana ikiwa imetokeza nje. Kwa pozi la kawaida mtu na msanii wake hawezi kufanya hivi.
Mtu na bosi wake.
Ya hii direct kabisa unaweza kufanya watu ambao ni wapenzi. Umeona? Lakini pia picha nyingine inamuonyesha Diamond amekaa kwenye mguu wa Zuchu kama unavyoona hapo. Picha nyingine inamuonyesha pia Diamond amemshika mkono Zuchu kama wapo na vibe. Hii unaionaje D? Hii ni kweli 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 hapa ni mtu na bosi wake kweli?
That's why nikuambia kwamba Wasafi wanatuchanganya na mambo mengi.
Ndio.
Tukiachana na mambo ya Wasafi, nani Rayvanny sijui ametoka mara sijui bado yupo nini, umeona? Tukija sasa katika hili sakata la mtu na bosi wake bwana wakihusishwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, hii kidogo inatuletea ukakasi kwa sababu yani kwa haraka haraka tu, yani tukiangalia ni direct kwamba hawa watu wapo kwenye mahusiano hivyo.
Hatari. Wanatuficha tu.
Yani ni wanajaribu kuficha ficha, lakini direct ni watu ambao wako kwenye mahusiano, na sio mahusiano tu yani ya kuibia ibia, ni wameshibana kiukweli tayari.
Tayari. Alafu maana ukiangalia pia Diamond katika kuwa mmoja kati ya watu ambao wataisimamia Ndondo, alikuja na Zuchu kama ni watu ambao ni wana date, sio tena sio kama mtu na bosi wake.
Yes, of course. That's why kama ulifuatilia ile press vizuri, Mwijaku alikuwa anamuita sana Zuchu shemeji hivyo.
Shemeji, Hii inaendelea. Lakini pia kwenye comment nimemwona kaka wa Diamond Romy Jones ameandika astaghfirullah.
Yes.
Afu Zuchu pia kamjibu kwa kucheka pia. Lakini pia Diamond amecomment pia, amecomment mtu akitembea. Yaani kwamba yeye mnayoongea hayo hana ya kuyajibu, anaondoka zake.
Yani
Afu Zuchu kamjibu kwa kukimbia.
wana move, yani wana move kabisa.
Uncle Shamte ambaye ni baba wa Diamond Platnumz, tunasema baba wa kambo tumuite, au Uncle Shamte mwenyewe kaandika Zuchu, I mean Zuhura innocent.
Baba wa kambo au uncle. Okay.
Umeona? Hii ikiwa inamaanisha kwamba yawezekana kuna kitu kinaendelea lakini hajataka watu wafahamu, na kwa kupitia hivi mjiongeze wenyewe bwana.
Yeah, kwa sababu tukija kufuatilia kama kuna kitu kinatengenezwa sio rahisi kufanya mambo kama hayo.
Afu
Na tungekuwa tushakiona kwa sababu hiyo issue imeanza muda mrefu sana.
muda mrefu sana.
So ni moja kwa moja tu watu wapo kwenye mahusiano na hakuna kiki ambayo inatengenezwa, hiyo ni real.
Pia dondosha comment yako. Nahisi Zuchu na Diamond hivi kuna kitu gani kinaendelea hapa? Kweli ni bosi au kwa experience yako au uzoefu wako nahisi bosi na mfanyakazi wake wanatakiwa kuwa hivi ama ni kawaida kuwa hivi ama hii direct kabisa ni watu ambao wapo katika mahusiano? Dondosha comment yako pia tutasoma kupitia Bongo Plus TV, YouTube, subscribe Bongo Plus TV, lakini pia tufollow pale Instagram Bongo Plus TV. Mimi natumia Lil CK, niko na D Adeleke pale Instagram Lil Drizzy. Sasa hivi tunasema thank you for your time. Tunasubiri comment yako.